Watanzania, kiukweli movie za bongo zilikuwa ni za zamani, sasa hivi ni miayusho. Enzi hizo sanaa ya Kanumba, Msukule anakula unga, sio sasa hivi Msukule wakina Lei wanamvutisha hata bangi. Msukule anakula chips, huyo ni Msukule au mtoto wa kishua?
Sisi kama chama tunao mchakato wetu wa katiba, na tunayo katiba mpya, mojawapo ya vyama ambavyo vimefanya mchakato wa kujitizama ndani na kufanya marekebisho stahiki kuhakikisha tunaendelea kuwa madhubuti. Kwa tunayo katiba ya mwaka 77 lakini iliyofanyiwa mabadiliko mwaka 2017 ili kuendana na mageuzi makubwa tunayoyafanya. Kwa hiyo uchaguzi huu unaongozwa kwa mujibu wa katiba ya Chama cha Mapinduzi. Baada ya kuwa nimeeleza, tunaongozwa kwa mujibu wa katiba ya nchi, sheria ya uchaguzi na kanuni zake mbalimbali. Lakini uchaguzi huu kwenye chama chetu unaongozwa kwa mujibu wa kanuni za uchaguzi wa CCM. Ziko kanuni zinazosimamia uchaguzi wa CCM. Lakini pia uchaguzi huu unaongozwa na kanuni nyingine ambayo inaitwa kanuni za uteuzi wa wagombea wa CCM katika vyombo vya dola. Kwa Chama cha Mapinduzi, uteuzi wa wagombea wake huwa si holela. Uteuzi wa wagombea wake huwa umezingatia katiba na kanuni zote hizi. Lakini uteuzi wa wagombea wetu umezingatia pia kanuni ya uongozi na maadili. Kwa hiyo wagombea wote wa Chama cha Mapinduzi wamepitishwa katika madaraja ya kupimwa, matanuru ya kupimwa kadhaa: katiba, kanuni ya uchaguzi, kanuni ya uteuzi wa wagombea wa CCM kuingia katika vyombo vya dola, kanuni ya uongozi na maadili, ili kujiridhisha na kuhakikisha ya kwamba wote ambao wanapewa dhamana ya kugombea kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi katika uchaguzi huu mdogo katika ngazi ya majimbo haya mawili na kata zote 10, kwa hakika ni watu waadilifu, ni watu waaminifu, ni watu wachapakazi, ni watu wanyenyekevu, ni watu ambao wanaweka mbele maslahi ya umma, wanaweka mbele changamoto za watu na kuhakikisha ya kwamba wakati wote wanashughulika na shida za watu wetu. Ni watu ambao ukiwatizama wanachukizwa na rushwa, ukiwatizama wanachukizwa na ubadhirifu wa mali ya umma, ukiwatizama kwa hakika ni wawakilishi sahihi kwa wakati sahihi kupitia chama sahihi, Chama cha Mapinduzi.
Kwa habari za burudani, siasa na michezo, usisahau kusubscribe ili usipitwe na update.